Hilo neno gani la wote mnapata magari? Huko duniani wengine wana hela sana wameshindwa kununua magari. Hiyo mhuni. Lakini sikiliza mambo ya Mungu, ukishakosea fundisho, yani afadhali upotee kwenye msitu, utasikia jogoo anawika, utaelewa ni upande gani. Ukipotea kwa mambo ya imani is very serious. Akawaambia leo mtapata magari, halafu akawaambia haya wote kaa. Wamekaa kwenye viti kama alivyokaa waheshimiwa hapa. Akasema sasa naanza kugawa funguo, nikisema chukua nasema napokea. Unajua mambo ya kiroho, ukikosea misingi huwa unageuka zezeta, maana utakuwa unakubali chochote. Sasa akaanza haya pokea, halafu unafanya hivi mikono. Nikaona watu wanasema napokea. Watu wazima ni wasomi na PhD zao. You can be made crazy with these things of faith. Yani, omba uwe na imani sahihi. Ukikosea imani unakuwa jehu, unakuwa juha. Wewe unafikiri mwanaume mzima kama huyu mzee anapitishwa kwenye mto? Nafikiri ni mambo machache haya. Alafu akaambiwa pokea, haya pokea. Alafu akamwambia sasa kila mmoja aanze kufungua, kupiga switch. Haya piga switch. Wakaanza haya, switch iko pembeni. Kwa imani hapo ulipokaa mbele yako umekaa kwenye usukani. Huu ni uhuni kabisa. Huwezi kukaa kwenye usukani kwa imani. Na huenda wengine mmeendesha magari kwa imani hapo. Mupo eh? Leo tunapangua ujinga huo. Haleluya. Mungu ni halisi. Jamani, si kwa mimi ni mtu wa imani. Ninaishi kwa imani. Nimemwona Yesu akinipa hata hela kwa imani. Lakini nataka ni balance fundisho. Usiegemee upande ukajikuta akili huna. Wengi wameacha hata kufanya kazi, eti wanasema namwamini Bwana. Hapana, lazima tuchape kazi. Mungu ameahidi kubariki kazi za mikono yetu, kuwabariki biashara zenu, kubariki maisha yenu. Wewe kama una biashara yako, njoo leo nitakuombea. Una kazi yako, njoo leo nitakuombea. Una vyeti, umemaliza shule, unahitaji kazi, njoo leo nitakuombea. Lakini sio huna chochote wala wazo la kufuga hata kakuku kamoja huna.
Yes, mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, karibu sana katika update kubwa zaidi.
Unasema tu Yesu ni wa
Usiache kusubscribe kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube na Instagram kwa jina la Dunia Digital. Bwana, kitu ambacho kiko ni trend kwa sasa hivi ni juu ya swala ambalo linamhusu mtumishi wa Mungu Mchungaji Moses Magembe ambaye alikuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Majumba Sita ambalo lilifahamika kama Gospel Campaign. Sasa mambo yamekuwa ni mengi na taarifa ambayo imetoka ni juu ya uwepo wa mtumishi wa Mungu kuondoka kwenye kanisa la TAG, kanisa ambalo amekuwa akitumika kwa muda mrefu, kanisa ambalo ameliongoza kwa muda mrefu pale Majumba Sita akitumika kama mchungaji kiongozi. Sasa taarifa ambazo zimetoka ni kwamba mpaka sasa tayari mtumishi wa Mungu Mchungaji Moses Magembe ambaye amekuwa akifahamika kwa misimamo yake mikali tayari amekwisha kuondoka kwenye kanisa hilo la TAG na sasa hivi amefungua kanisa lake ama amekuwa amerudi, ameenda kwenye kanisa lake ambalo linafahamika kama Gospel Campaign, kanisa ambalo linapatikana Kibaha mkoa wa Pwani. Na kwa sasa kanisa hilo la TAG Majumba Sita litakuwa chini ya mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Dastan Kanemba ambaye alikuwa ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Magomeni, wakati huo akiwa anapelekwa pale kwa ajili ya kusimama kama mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Majumba Sita, akienda kuchukua nafasi ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Moses Magembe ambaye kwa sasa hivi ni mchungaji kiongozi wa kanisa lake ambalo ama huduma yake ambayo ameanzisha ya Gospel Campaign Kibaha maili moja. Sasa nikukumbushe tu kwamba mtumishi wa Mungu mchungaji Moses Magembe amekuwa akihusika sana na injili ya uamsho, kitu ambacho pengine kwa namna moja ama nyingine wengi wanadhani ndio kitu ambacho kimemuondoa TAG, na inasemekana kwamba kuna taarifa ambazo zinaendelea kwamba mchungaji Moses Magembe sio kama ametangaza kuondoka, lakini inasemekana baadhi ya Mafundisho na misimamo yake ndio ambayo imesababisha ameondoka TAG, ikiwemo injili ambayo amekuwa akihubiri na kuita injili ya uamsho. Nikumbushe tu kwamba hili neno Gospel Campaign mtumishi wa Mungu amekuwa akilitumia sana, na kanisa lake limekuwa likifahamika kama TAG Majumba Sita Gospel Campaign, ambayo sasa hivi sasa ndio ambalo naenda kulitumia kwenye kanisa lake jipya. Kwa hiyo sio neno geni ama sio jina geni la Gospel Campaign, ni jina ambalo amekuwa akilitumia mara nyingi, amekuwa akilitumia kama TAG Majumba Sita Gospel Campaign. Sasa ameondoka mtumishi wa Mungu. Hii inatengeneza msururu wa watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakiondoka kwenye haya madhehebu makubwa. Tukiangalia pale EAGT wameng'oka wengi tu, akiwemo Askofu Bruno Mwakibolwa pia aliondoka pale EAGT na kuelekea kwenye huduma yake ya Mito ya Baraka. Lakini pia mtumishi wa Mungu Askofu Katunzi naye alitoka EAGT akaenda kufungua City Christian Church na wengine wengi ambao wanatengeneza hii combination ya watumishi wa Mungu kuondoka kwenye huduma hizi kubwa na kwenda kufungua makanisa yao na kuanza kujitegemea. Hii inatengeneza sintofahamu na pengine kutengeneza ile kutokujua kwamba pengine ndani ya haya madhehebu makubwa kuna kitu gani. Wengi wakaifananisha kwamba pengine huenda TAG inambana ama ilikuwa inambana mchungaji Moses Magembe kufanya ile huduma ambayo Mungu amemuita, especially katika mikutano mbalimbali ambayo amekuwa akiendesha katika mikoa tofauti tofauti akiita injili ya uamsho, kitu ambacho wengi wamesema huenda ilikuwa inasababisha anapigwa vita kupitia mikutano hii mikubwa ambayo amekuwa ikifanya, kwa sababu imekuwa ni mikutano ambayo imekuwa na mwitikio mkubwa sana. Wengi wamekuwa wakifunguliwa, wengi wamekuwa wakiponywa kupitia mikutano hii. Kwa hiyo huenda pengine wengi wakafikiri labda ni wivu, na wivu huo umepelekea yeye kuinterrupt na wakuu wake ambao ni maaskofu wake wakuu. Nikukumbushe tu kwamba kanisa la Tanzania Assemblies of God ni moja ya makanisa makubwa sana, kanisa ambalo limekuwa ni kanisa kongwe kwa sasa likiwa na kanisa zaidi ya 1000 ndani ya Tanzania, lakini pia likiwa limesambaa hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwa sasa hivi ni askofu ambaye amekuwa akiliongoza kwa muda kanisa hili la TAG na amesimama kama askofu mkuu. Na kwa sasa kitu ambacho kinatokea, kuondoka kwa Moses Magembe imekuwa ni pigo kubwa sana kwa TAG, kwa sababu msingi ambao ameujenga pale TAG Majumba Sita ni msingi mkubwa sana, na protokali ni kitu ambacho amekitengeneza yeye kwa muda mrefu na amejaribu kukitengeneza yeye kwa mfumo ambao ameutengeneza yeye kama mtumishi wa Mungu. Na hapo inatupa picha kwamba pengine sasa ni mtindo wa watumishi wa Mungu wengi kuondoka katika makanisa yao makubwa. Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Tuambie hapo chini, unafikiri pengine baada ya Askofu Moses Magembe ni nani anafuata kuondoka kwenye makanisa makubwa? Kwa sababu imekuwa ni kama fashion sasa, watumishi wa Mungu wanaondoka kwenye hizi dini zao bila sababu za msingi, lakini hawajaweka sababu wazi. Wamekuwa wakiondoka na kwenda kuanzisha huduma zao, na hii imekuwa ikitengeneza picha ya watu sasa kuamini kwamba okay, tunaweza tukaanzisha cha kwetu ili kutengeneza heshima yetu, ili kutengeneza majina. Nikukumbushe pia majina ya watumishi hawa yamekuwa yakitengenezwa kwa gharama, na hawapo tayari kuona watu wanakuja kumharibia jina ama wanakuja kufanya kile ambacho ni nje ya msingi wa kile ambacho wamekitengeneza. Mchungaji Moses Magembe, injili ya uamsho imekuwa ikimbeba sana na amekuwa akifanya vitu vikubwa kupitia injili ya uamsho. Amekuwa akikemea mambo mengi na mengi amekuwa akiyazungumza. So hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment Dunia Digital ili uwe unapata update kama hizi. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube na Instagram kwa jina la Dunia Digital ili upate update kama hizi na mambo mengine kutoka hapa Dunia Digital.
Leo hii maombi tu ya nusu ya nusu, yani unawaambia tutakula jioni, hawawezi leo, bado wanazunguka na nani na chupa za maji, utafikiri wagonjwa wa kisukari.